Ligi Kuu Tanzania Bara msimu 2019 na 20, Simba Sports Club wanaalika Coastal Union kutokea Mkwakwani Tanga. Hawa wote ni wakongwe wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Simba ikianzishwa mwaka 1936, lakini pia Coastal Union ikianzishwa mwaka 1948. Timu zote zimeanza msimu vyema ambako wanaongoza ligi kuu wakiwa na alama 44 Simba, lakini baada ya michezo 17 Coastal Union wanashika nafasi ya tatu wakiwa na alama 30 sawa na Azam anayeshika nafasi ya pili akiwa na alama 36. Lakini tunatazama pia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kinapambana hii leo dhidi ya Coastal Union ambako mwalimu Sven Vandenbroeck amejitahidi kufanya mabadiliko machache haswa eneo la ulinzi. Nazungumzia mabeki ambao lilikuwa linaonekana kama kuwa na tatizo, kwa maana kwamba kikosi hicho ambacho kimetoka ama ambacho kinatumika hii leo kidogo kuna watu ambao wameanzia nje ama bench, lakini golini ni vile vile ameanza Beno David Kakolanya, lakini pia mabeki ameanza Haruna Shamte, lakini pia Gadiel Michael Mbaga, Erasto Edward Nyoni pamoja na Tairo Santos ni miongoni mwa watu ambao wameanza. Lakini eneo la katikati ameanza Gerson Fraga, Clatous Chota Chama, Jonas Gerard Mkude, Meddie Kagere, John Raphael Bocco, Ibrahima G Migomba ni miongoni mwa kikosi cha kwanza kilichoanza. Lakini wachezaji wa akiba hii leo tukimwona kwenye bench Aishi Salum Manula, Mohamed Hussein Tshabalala, Zimbwe Junior, Kennedy Juma, Said Hamis Ndemla, Sharaf Eldin Shiboub, Hassan Dilunga, Francis Nyambura Kahata miongoni mwa kikosi ambacho kimebadilika, na hawa wote kina Francis, kina Hassan Dilunga, kina Sharaf Eldin ni miongoni mwa wachezaji ambao walianza kunako mchezo uliopita, akiwemo pia Mohamed Hussein Tshabalala. Miongoni mwa mabadiliko makubwa pia aliyofanya mwalimu ni pamoja na eneo la kiungo ambako Sharaf Eldin ameanzia nje na kumwanzisha Gerson Fraga, lakini pia tukitazama John Raphael Bocco akianza kwenye game hii, kwa hiyo anaweza wakacheza triple strikers. Tukaangalia akacheza Ibrahimu Haji Migomba ambako tunaona ni kwa namna gani mwalimu anaweza akatumia mfumo huo katika kufanikisha game plan ya hii leo, lakini pia akifanikiwa zaidi katika eneo la katikati huku akimwacha Erasto Edward Nyoni katika eneo hilo. Huku pale nyuma ameanza pembeni Gadiel Michael, pembeni upande wa pili ataanza Shamte, lakini katikati anaanza Nyoni pamoja na Santos, lakini mbele kwenye viungo ukabaji namba 6 atakuwa anacheza Fraga, lakini pia namba 8 na 10 anacheza Mkude pamoja na Ajib, lakini pale mbele top strikers watacheza wawili. Mbele yao watakuwa anacheza Kagere, pembeni anacheza Chama, pembeni huku anacheza John Raphael Bocco. Kwa hiyo mwalimu ameanza na plani tofauti kwenye pambano hili. Kwa hiyo huenda tukashuhudia pia moja kati ya pambano zuri sana pia. Lakini pia plani ya mwalimu tuone kama itafanikiwa kwenye mchezo huu dhidi ya Coastal Union ambako msimu uliopita Simba kwenye dimba hilo la Taifa waliweza kuwachabanga goli 8 ambako yatimizi kaa inatimiza goli 10 za msimu mzima ama za mzunguko michezo miwili ambao walikutana kule Tanga na huo wa Dar es Salaam. Lakini Simba idadi sasa imepoteza mechi moja tu katika ligi kuu, wakati Coastal Union imepoteza mechi tatu, lakini hawajapoteza mchezo wowote katika mechi 7 zilizopita, wameshinda 6 na sare 1. Mechi 4 za mwisho walizokutana ambako ilikuwa ni Mei 8, 2019 Simba dhidi ya Coastal Union, Simba anashinda goli 8-1. Lakini pia tarehe 17 Aprili 2019 Coastal Union anamkaribisha Simba pale Mkwakwani Tanga. Simba anapata ushindi wa goli 2-1. Lakini pia Machi 19, 2016 Coastal Union anamwalika Simba. Simba anafanikiwa kupata ushindi wa goli 2-0. Lakini msimu huo huo wa 2015 na 16 tarehe 28 Oktoba Simba anamwalika Coastal Union anapata ushindi wa goli 1-0. Kwa hiyo michezo yote waliokutana Simba dhidi ya Coastal Union, Simba alifanikiwa kupata ushindi. Kwa hiyo kuna haja pia ya kuangalia rekodi, lakini pia iko haja ya kuangalia namna ambavyo kikosi kitakuwa kimebadilika kwa siku hii ya leo, kuona namna gani mwalimu, namzungumzia Juma Mgunda, atakavyokuwa ameingia na approach kwenye mchezo huu, nini ambacho atakuwa nacho cha ziada cha kuhakikisha kwamba mchezo huu unakuwa tofauti, lakini pia unakuwa moja kati ya pambano safi kabisa kwa pande zote. Nazungumzia upande wa Simba, lakini pia upande wa Coastal Union. Lakini tutazamia pia kuweza kuona mchezo mzuri kwa pande nzuri, ikiwa ni upande wa mwalimu, kwa maana kwamba upande wa maamuzi pia wanasimamia vizuri sheria zote kama zilivyoweza kuainishwa, lakini pia kuweza kutazamia namna ya kuweza kuzilinda zile na kutafasiri sheria 17 za soka kama tunavyofahamu kwamba ni muhimu kuweza kuzitafasiri kwa waamuzi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba pambano linakuwa fair.
Game kwa timu zote na kuona njia ya tofauti pia ya kufikia yale malengo yetu ya soka letu, pia kuweza kufika zaidi maeneo mbalimbali na ulimwenguni kwa ujumla, tukitazamia kuweza kuona yale makubwa ambayo yana uwezekano wa kufanyika na kuangalia tofauti ya game ambazo zimekuwa zikipita zikilalamikiwa na TFF. Walitoa maonyo kadhaa pia kwenye timu mbalimbali. Hii inaweza pia ikawa imeleta chachu na mabadiliko kidogo ya kuweza kuona ni kwa namna gani ya baadhi ya club pia, lakini pia waamuzi kuweza kuingia kwenye mchezo huu wakiwa wanatambua fika kwamba wanatazamiwa kwa jicho jingine la tofauti katika kuingia kwenye mapambano haya siku za hivi karibuni, baada ya kutoa onyo ikiwa ni kwenye makosa fulani fulani waliyofanya siku za hapa karibuni, yakitokea pia madai ya kuzibeba timu fulani fulani. Lakini yote kwa yote ni kwamba tayari kikosi ndo hicho, na inawezekana kwamba tayari tukashuhudia namna nyingine tofauti ya vikosi hivi ambavyo vinaweza vikiingia katika mchezo huu na kuweza kuona ni kwa namna gani mwalimu alivyoweza kuamini baadhi ya wachezaji na kuona namna ya tofauti. Lakini kubwa zaidi ni kwamba KMC, hawa Coastal Union wanaonekana kujipanga zaidi katika pambano hili ambao wamepanga kuweza kuonyesha utofauti kwenye mchezo huu, lakini pia kuweza kuonyesha hari na mengine mbalimbali ambako ni uwanja tutakuwa tunaangalia kwenye uwanja wa Taifa ambako pale Uhuru pia kuna mchezo unaendelea. Kupitia uwanja wa Taifa kutakuwa na mchezo huu dakika chache zijazo kati ya Simba na Coastal Union ambao unatarajiwa pia kuwa ni wa kukata na shoka kwa timu zote mbili kutokana na vita ya kuwania ubingwa unayoendelea, wakiwa nafasi ya tatu ambako Simba ikiwa nafasi ya kwanza na pointi zake 44 baada ya kucheza mechi 17, itakutana na Coastal Union ikiwa nafasi ya tatu ikiwa na pointi 30 baada ya kucheza michezo 17. Rekodi zinaonyesha kuwa Simba msimu uliopita 18 19 ambao Coastal Union ilipanda daraja iliambulia kichapo cha mechi zake zote mbili Simba, jambo ambalo liliongeza pia nguvu kwa timu zote. Mchezo uliochezwa Dar es Salaam, dimba la Uhuru, Simba ilishinda bao 8-1, na uliochezwa Tanga Mkwakwani, Simba ilishinda kwa bao 2-1. Juma Mgunda mwenyewe amezungumza na kuweza kuaminisha kwamba utakuwa ni mchezo wa kawaida kwao na amejipanga kuweza kupata ushindi na kuweza kuiharibu historia. Jumla ya Coastal Union ilifungwa bao 10-2, na kwenye mchezo uliochezwa uwanja wa Uhuru walicheza na wachezaji wawili walifunga hat-trick kipindi hicho, akiwemo Emmanuel Leandro Liokwi pamoja na Meddie Kagere, wote walifunga hat-trick na kupewa mipira yao. Sven Vandenbroeck yeye amesema kuwa anahitaji kuona wachezaji wakipambana na kupata pointi tatu, huku Juma Mgunda wa Coastal Union akisema kuwa hana mashaka na uwezo wa wachezaji wake, dakika 90 zitaongea kwa kile ambacho atakifanya. Mwalimu tumwangalie mwalimu Sven hapa sasa kwa mabadiliko aliyofanya, manake anaingia kwenye mchezo huu na approach ya kuweza zaidi pia kuwa na nguvu katika eneo lake la ulinzi ambalo limekuwa likikosa maarifa kwa siku za hivi karibuni na mengine mbalimbali. Lakini pia Haji Sunday Manara ameweza kuposti kikosi hicho na kuandika akili kubwa kuimarisha ulinzi wetu wa kumsogeza Mkude mbele ya Fraga ni kuanzia na washambuliaji wote Boko, Kagere, Chama akisaidiana kutokea katikati na Ibrahim Ajibu Migomba kucheza na vyuma wauaji. Kuna kitu kinachotokea hii leo, twendeni tukashuhudie jambo letu, twendeni tukawaone machampioni nchi yetu hii ndio Simba, wengine ni mimba ya tena na konokono mzee. Lakini pia inshallah tutashinda dua na sala zenu kwetu. Akiwa ameweka kikosi hicho ambacho mwalimu Sven ameweza kukiweka bayana, kwa maana kwamba kila alichokiruhusu leo kiweze kumpa matokeo mbele ya Coastal Union kutokea pale Mkwakwani Tanga. Moja kati ya pambano heavy kabisa, pambano la kibaba, pambano la kiume ambalo linaenda kushuhudiwa pia kuweza kuwa kati ya mapambano ambayo ni muhimu kwa pande zote kuweza kuwa na tahadhari, kwa maana kwamba Coastal Union watakuwa kuwa na tahadhari zaidi katika kuelekea katika pambano hili, ikiwa ni pamoja na kuona ni kwa namna gani ya kuweza kuivunja historia, lakini pia kutengeneza historia mpya ambako wameweza kuonewa kunako msimu uliopita kupigwa mabao 10 nje ndani, maana kwamba ile 8 lakini pia 2, kitu ambacho kina wanaingia kwenye pambano hili wakiwa na tahadhari hiyo kubwa kwa upande wao. Tujaribu kuona pia Coastal Union watakuwa wameingia na mbinu gani, lakini wanaonekana bado kuzificha mbinu zao, hawajaweka bayana. Juma Mgunda amekuwa mgumu kweli kweli kuweza kuweka bayana mara kadhaa kikosi chake ambacho amekuwa akianza nacho. Mara kadhaa amekuwa akianza na kina Saud na Dondola, Hassan Kibaol, Omar Salum, Bakari Mwamnyeto, amekuwa akianza na kina Ibrahim Ame, Salim Ali, akianza pia na kina Mtenye Albano, Ayub Lianga ambaye anashikilia nafasi ya 10 kwenye wafungaji bora akiwa na magoli 4, lakini pia Shabani Idi, Ayub Semtawa pamoja na Isa Abusheshe. Lakini Bench mara kadhaa amekuwa akianza na kina Abubakar Abbas, Ayub Masud, James Muhimba, Mudhahiri Said, Kennedy Kipepe, lakini pia Abubakar Nyakarandu miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakianza nao. Kwa yote tukutane dakika 90 za mchezo huu ambako matangazo ya moja kwa moja yatakuwa nakujia kutokea hapa. Lakini pia utakuwa unapata zile taarifa mbalimbali za mchezo na kuweza kujua mara baadaye. Pia utapata uchambuzi wa kina wa haya yote ambayo yanachukua nafasi ikiwa ni pamoja na matokeo yatakayopatikana hapo. Kila laheri, dakika 90 zitaamua je, ni Simba ama ni Coastal Union ambaye atavunja mwiko wa Simba kumfunga kunako msimu wa 18-19. Mimi naitwa Kevin Novat, hakikisha una subscribe na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele, lakini pia una nafasi ya kuacha maoni yako kuhusiana na hili na sio vinginevyo.